Mtazamaji, unaweza ukafikiri wewe una matatizo makubwa kiasi cha kuanza kujikatia tamaa hata kutamani kujiua. Bado hujakutana na matatizo ya watu wa eneo hili la Katesh wilayani Hanangi, mkoani Manyara. Tunakutana na Bwana James ambaye yeye amepoteza mtoto pamoja na mke na ameshindwa kuwasaidia kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa chini ya tope lenye udongo mwingi. Anaeleza jinsi ambavyo miujiza imetendeka hadi yeye kuweza kuopolewa katika tope hili.
Ilikuwa mnamo ya saa 11 asubuhi kuelekea saa 12. Nimefanikiwa kuamka ndani, hali mvua ikinyesha usiku kutwa. Kutoka nje nikakuta kitu kama mawimbi makubwa yakipita juu ya mamiti na kishindo kikubwa ya miti na miamba ya mawe ikigongana. Kurudi ndani mara moja kuamsha familia yangu. Nikamwamsha mama. Mama hata hajafika sebuleni na mimi kuchukua mtoto ule mdogo ambaye mama alikuwa naye. Sijafikisha hata mikono. Ghafla nyumba ikawa ikagandamizwa na mamiti makubwa na mawe na tope kubwa. Hapo hapo tukashindiliwa chini. Baadaye nilipoona ufahamu wangu nilikuwa naelewa ni mafuriko. Bado ufahamu hujaondoka haraka, nikijua ni mafuriko. Nikiwa ndani ya udongo kama futi kuanzia 10, nikafanikiwa kutoa udongo kwenye mdomo na pua hapa sehemu ili niweze kuona namna gani. Nikawa napambana kutoa na maji yanaingia mdomoni. Napambana nikipiga kelele nikimuita Bwana Yesu nisaidie. Mwisho nikachoka, nguvu ikaniishia. Lakini kwa mkono nilikuwa napambana kutoa yale maji nikiendelea kupiga kelele. Lakini baadaye nikashindwa kuongea. Nguvu na mapafu ikawa imechoka. Kumbe asubuhi nyakati hizo zote watu walikuwa wanasikia sauti yangu kwenye udongo, chini ya udongo huo nikipiga kelele. Baadaye nilichoona ni kwamba nikaona ni mwanga, lakini kelele nimeshaacha, nimechoka. Ndipo nikapata mwanga na hali ya hewa, ndio at least mapafu yangu yakapanuka, nikapumua. Wakanitoa wakanipeleka kwenye huduma ya kwanza hospitali ya Tumaini.
Ulidumu kwa muda gani kwenye udongo?
Kwenye udongo nimekaa zaidi ya masaa matatu. Zaidi ya masaa matatu. Kutoka saa 11 hiyo mpaka nimekuja kutolewa saa 3 asubuhi na madakika. Lakini nilikuwa napambana sana na ni tope lile ambalo linaingia kwenye mdomo na pua. Nikiwa nimepambana na eneo hilo tu. Ndani ya futi 10.
Nani walikuokoa?
Waliniokoa majirani wa maeneo hayo. Watu nilipotoka nje watu ni wengi. Watu ni wengi. Watu ni wengi sana. Nikatambua baadhi ya watu. Fahamu ilikuwa haijaisha hata nikiwa kwenye udongo. Lakini mle mle nikajua leo kwa hatua hii nilio naye mimi, kwa mke wangu na watoto wangu siko nao. Nikiwa huko huko ndani. Na mwisho nikasarenda mimi mwenyewe kwani tayari muda umefika. Kwani nimeshinda.
Familia yako sasa iko wapi?
Familia yangu sasa nimebakiwa na mtoto huyu mmoja tu. Mama amefariki hapo hapo na mtoto mdogo akafariki pale pale wakati ninapomchukua mtoto akafariki pale pale. Sasa mimi nikafanikiwa kupambana ile tope tu ninapoiondoa kwenye mdomo wangu ndio ilinipa unafuu wa muda mrefu huo. Ndio.
Pole sana kiongozi. Pengine sasa maendeleo yako yakoje katika hali yako ya kiafya hivi sasa?
Nashukuru sasa hivi nimepata matibabu, angaliwa mwili, mkono huu ulikuwa kibega kimegeuka nyuma na mwili kwa ujumla ulivyolaliwa na mawe na uzito wa hali halisi iliko pale. Kwa kweli mwili wangu uliumia, lakini kwa sasa nashukuru ninaweza nikaongea na naweza nikatembea na miguu yangu nilivyo hivi. Ndio.
Mtoto uliyebakiwa naye hivi sasa ana umri gani?
Nimebakiwa na mtoto sasa anaelekea miaka 10, miaka 9 na miezi. Ikifika mwezi wa 5 anafikisha miaka 10. Ndio. Mimi katika tukio hilo ni Yesu alitenda miujiza. Kwani mpaka mimi mwenyewe nikiwa kwenye udongo naona muda umeenda na sikuti na mtu yeyote. Muda umeenda, nilitambua nikiwa kwenye udongo kwamba muda umeenda, sitaokolewa tena. Lakini baadaye nikaona kumbe watu walikuwa wanapambana juu huko.
Najua kabisa kwamba uhai Mungu amekuachia, lakini mama ameondoka duniani. Mungu akutie nguvu tu, sote tunapita.
Amen, asante.
Mungu akutie nguvu na kijana wetu, basi Mungu utaendelea kumlea vema tu, na Mungu hatakuacha mpaka hapo.
Amen.
Mungu hajakuacha, huwezi kujua thamani ya vitu imepotea, lakini wewe mshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Baba, asante sana, nashukuru.
Kiongozi, jina nani?
Mimi naitwa Mwasamengo.
Kwa namna gani tukio hili limekugusa, na bila shaka umesikia simulizi ya baba yetu hapa.
Ni sahihi, hilo tukio linaumiza, tukio linaumiza kwa mwanadamu yoyote, kwamba mtu mpaka kupotelewa na familia na we mwenyewe umenusurika, basi unaweza ukawaza vingine, lakini ni kumshukuru Mungu kwa bwana mzee. Mungu amemsaidia, amemponya na kijana wake. Lakini kiujumla hii hali kwa kweli mimi binafsi imeniumiza. Mimi binafsi imeniumiza kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza kusema kwamba kizuri zaidi kuliko maisha. Na tukio hili ina maana kwamba hata tukiangalia hali ina maana hata watu wengi wameondoka duniani, lakini hatuwezi kujua, tunamwachia Mungu tu.
Asante.
Nashukuru sana.